Cha tulianza kuzungumza kuhusiana na wenye kuritadi,
Naam,
lakini nikawa kuna kitu ambacho sijakielewa vizuri. Tuna ndugu yetu kazaliwa katika Uislamu, baba mama sote wa ndugu wote Waislamu,
ndio. Naam,
kapata uwezo alhamdulillah, Mungu kamjalia uwezo.
naam,
Baada ya masiku karitadi,
naam.
tena mritadi wa vitabu pale ule wa kawaida wa vitabu kabisa,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
lakini bado anahudumia si familia sisi Waislamu.
Bado anahudumia na yeye ni murtad.
Sisi Waislamu yesha kwa murtadi, bado mashehe wamfuata wajengee misikiti.
Wanamfuata murtad
Wanamfuata ya tafikiri yote tunayozungumza sio hadithi, yapo wenye kuishi kinama wanayafahamu.
ndani ya nchi mwa nchi.
Tunasikia Waswahili kama wanajua, bado mashehe wanamfuata wajengea misikiti, bado anunua viwanja anajenga misikiti, bado Waislamu wamfuata Ramadhani waemelea chakula, bado familia baba na mama wapeleka hija, bado sote bado tunamtegemea. Vipi hukumu yetu?
La hawla.
Na mashehe wakiwemo, nafikiri kuna mtu amekubali kama ndio anayafahamu, na mashehe wakiwemo, na misikiti anajenga, viwanja, kila kitu, murtadi kabisa.
Inna lillahi.
Sasa sijui kama hukumu ya sisi Waislamu na mashehe wakiwemo, jamani, sikia sio sisi wa maamuma tu, mashehe wakiwemo. Sasa huyu mtu vipi hukumu yetu iko aje?
Nimekusikia
Swali langu la kwanza hilo.
Alhaji, nimekusikia.
La pili, Waislamu tumezaliwa baba yetu Muislamu, alhamdulillah sote Waislamu. Baba karitadi ana uwezo wa kutuemelea kutusomesha Qur'ani na bado atuhudumia.
Naam, naam, naam.
Vipi hukumu yetu sisi wenyewe bado tutakula riziki yake? Asalamu alaykum.
Vipi hukumu yenu kuhusu
Sisi tunakula riziki yake baba bado akaritadi, alikuwa Muislamu katuza sisi sote Waislamu, lakini yeye angalau iko ipo.
ye baba? Ndio, ndio, nimekuelewa,
Sasa bado tunamtegemea tusomesha Qur'ani, mwezi wa Ramadhani tuuzie nguo, tuuzie chakula, kila kitu. Vipi hukumu yetu?
nimekuelewa.
Asalamu alaykum.
Kwa salama. Acha tuanze la kwanza kabla ya kuongezea, subiri kwanza. Ndugu zangu Waislamu, katika dua zenu muwe mnamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape uwezo. Umeeleweka eh? Msiombi tu pepo, muwe mnamuomba Mwenyezi Mungu awape uwezo. Msisahau hicho kitu. Alikuwa mtume wetu Muhammad, kathira ma kana yad'u nabiyuna, mara nyingi alikuwa anaomba dua. Mtume anasema Allahumma inni, ewe Mola wangu, hakika mimi a'udhu bika, ninajilinda kwako, minal fakri, niepushe na ufakiri, niepushe na ufukara, niepushe na umaskini uliovuka mipaka, wasuil kibar, na uniepushe na uzee mbaya, uzee wa lawama lawama, kuombaomba. Yule anayekupa ndio unaona huyu ndio mtoto, ule asiyokupa unaona kama huyu ni kigaba. Kawaida ya njaa, kila mtu anaijua njaa, kila mtu. Kawaida ya njaa sehemu yake ni wapi? Tumboni. Haji, kawaida ya njaa sehemu yake ni tumboni. Kuna watu wana maradhi, njaa zao ziko vichwani. Okopa njaa ikihama ikatoka mtumbo ikapanda mkichwa, almugh la tashtagil, akili huwa haifanyi kazi, inakuwa haki hauioni kama ni haki na batili hauoni kama ni batili. Madhara yake ndio hayo, kama alivyosema nadhani amekariri murtad, amekariri mashehe. Nilisema hapa na ninarudia jamani, sio kila aliyosoma dini ni mwanadini. Sio kama lugha inaeleweka. Sio kila aliyosoma dini ni mwana wako watu wana imani ya dini, lakini Mungu hakuwajalia kuwapa elimu ya dini. Wapo. Elimu ni kingine na imani ni kingine. Kuna wale wamejaliwa, Mungu amewapa vyote, kawapa elimu na akawapa imani. Wapo, ingawa ni wachache, lakini kuna wale Mungu amewapa elimu na hiyo hiyo elimu kwao ikawa mtihani, matokeo njaa zao zikatoka mtumbo zikapanda kichwa. Ndo hao aslan murtad kwa hukumu ya dini. Kama ni nchi inaongozwa kidini, man badala dinahu Ndio Mtume alisema atakayeritaji fanyeni nini? Uweni. Yani unamchukulia kama inexistant kwa mujibu wa dini, yani huyo haeshi, huyo hayuko, huyo hayuko tena, utaenda kumwomba mfu. Lakini watu waelewe, maskini Mungu, kwa sababu njaa ziko hapa. Ndio maana mumuombe sana Mungu, tumuombe sana Mungu atupe uwezo. Na tunaposema uwezo hatujakusudia tuwe mabosi, sio jamani, haiwezekani. Haiwezekani watu wote wawe mabosi, alafu mtumishi atatoka wapi? Wakati Mungu alisema liyattakhidha ba'dhukum ba'dha, ili wamoja watumikishe wengine. Umar, wewe ukifika kwako kuna mtu anakutaka bosi aje. Wani kwako ule kabura ule. Bosi na raza, bosi na ravyuka, na wewe unaitwa bosi. Na wewe kule ulipokuwa unatumika kibarua, yuko ule jamaa. Unamuita nani? Bosi. Na yeye ule jamaa kwenye anaenda kubilangua huko, anajua huko. Kama ni Ugiriki, kama ni Ujerumani, kama ni wapi. Kule kwenye maduka wale wanaita nani? Boss. Usishangae yule mtumishi wako na yeye akipanda kunoeli kule kwao anamuita nani? Ndio Mungu alipanga hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kumlilia Mungu atupe riziki itakayotutosha na atupe roho za subira pindi ambapo hali ni msiba wallahi. Alafu mbaya na wengine wanaenda kuomba tujenge na msikiti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maskini ya Mungu anamdanganya. Kama mimi ningekuwa namjua ningemshauri kaka, wanakulia hela yako. Tena jamaa wanakuomba hela yako ni matapeli. Wanamdanganya kabisa kwa sababu hakuna thawabu hata moja anapata. Na akiendelea hivyo siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu hatakuta kitu. Wanamuibia. La juzu. Abadan. Tena kuna haja watu wajulikane. Jamani, tunabisema kila siku tupendane kwa ajili ya Allah. Hii dini sio yangu, sio yako. Na ikibidi kuchukiana tuchukiane kwa ajili ya nani? Ya Allah. Tuwajue, tuwanasihi. Wakishindikana, ikihitajika kuwatenga tuwatenge. Kwa sababu adhabu ya Mungu ikija haitachagua. Subhanallah. Tena hawa hivyo utakutana hata wakati mwingine huwa wamlinganii. Bali wanapiga na makofi kabisa, mzee wewe safi. Usi mtihani huu. Mwenyezi Mungu atulindie dini yetu kwa kweli. Misikiti akishajenga tutasali. Msikiti ukishakuwa umejengwa tutasali. Na sala bila shaka itakubaliwa. Lakini iftari yake hapana. Iftari hawana. Hiyo hata mimi wangenipa milioni nitoe thawabu si wapi. Iftari chafu hiyo Sheikh. Na pengine inaweza kuwa hata ni mtihani. Ni kweli wallahi. Ni kweli kabisa. Na uvuga ningia mkanwa. Abarundi bara ya mazi. Mtu akiwa amepakia chakula mkinywa utasemaje? Na ndio maana amekuwa kimya sana. Mungu atupe uwezo ya Rabbal Alamin. Ama la pili lile ulisema mzee karitadi, lakini pamoja na kuritadi pesa yake ndio inalea watoto wake. Vipi hukumu ya hii pesa si kuzidi kuipata? Kama bado mko muhali ngumu na hamna tegemeo lingine kwa muda huyo, inachukuliwa kama dharura, kwa sababu kaida inasema ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Wakati wa hali ngumu yaliyokuwa yamekatazwa kidini yanakuwa yanajuzu, lakini wakati mtaona mnaweza kujimudu, naambia mzee, si atuli chako mpaka urejee ndani ya dini. Ndio Uislamu unavyosema hivi.